Leo ni Oktoba 17, siku ambayo tayari joto la dabi ya Kariakoo limeanza kufukuta sana mjini. Imesalia siku moja tu ambayo ni kesho Oktoba 18 na Oktoba 19 kwa dimba la Benjamin Mkapa tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Kiujumla, Simba ni mwenyeji wa Young Africans kwenye mchezo huo. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania yote yatakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia kile ambacho mnyama anakwenda kukifanya dhidi ya Young Africans. Leo nimemfuata meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, mashine ya kuongea mpaka mazoezini kwake asubuhi mapema. Kabla hajaingia ofisini asubuhi, anakuja kwenye ratiba za mazoezi kwanza. Mimi nataka tutie maneno huku huku. Yote ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi huu Oktoba. Tufahamishe maandalizi ya Simba kiujumla, mipango yao ikoje, nini ambacho mashabiki na wanachama wa Simba watarajie kuelekea mchezo huo mkubwa ambao wao binafsi wanatamani kushinda, na ukirejea michezo kadhaa nyuma Simba imekuwa haipati ushindi mbele ya Young Africans. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tuzungumze na mashine ya kuongea. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Na vipi?
Sawa.
Ah, niko sawa.
Pole.
Pole ya.
Shughuli nzito nimeona.
Tizi, matizi baba. Matizi baba. Wajeka.
Kesho pia ipo.
Every day kujiweka sawa sawa.
Okay.
Hapo najua tunatafuta afya, kuweka mwili sawa, lakini tunatafuta nguvu ya kushangilia tarehe 19. Yes, ndio maana tunajiweka sawa sawa hapa.
Ile pulling.
Yeah, kwa sababu tunashangilia kwa dakika 90. Sasa kushangilia kwa dakika 90 lazima uwe na energy ya kutosha. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kutafuta nguvu ya kushangilia tarehe 19.
Mimi sijawahi kujua kumbe mashine waga inajiandaa.
Lazima mashine ijiandae kwenye mazingira yote ndio unakuwa bora. Chochote unachokifanya bila maandalizi hawezi kuwa bora, utakifanya kwa mazoea. Kwa hiyo na kwenye kushangilia, sababu sisi Jumamosi tunakwenda kushangilia. Yes, kwa hiyo mwa mwi.
Mwamwi.
Alafu kuna kushangilia kwa dakika 90, alafu kuna kushangilia baada ya dakika 90. Kwa lazima uwe fit enough.
Na uhakika mtashangilia baada ya dakika 90.
100% kaka. Yeah.
Sawa sawa. Ahmed, wanasimba wanatamani kufahamu maandalizi ya kikosi cha Simba kuelekea mchezo huo mpaka sasa amekamilika kiasi gani?
Maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa sana. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wameshajiunga jana juzi ile ile mara tu baada ya mchezo wakaondoka kuelekea Mbweni kambini. Na wachezaji wawili ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa kwa maana ya Musa Pinpin Camara Spider, yeye amemaliza mchezo wake pale Ethiopia na jana ameanza safari na amefika Tanzania, hivi leo ameamkia kambini Mbweni. Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, anaweka tu wa yeye anataraji kuwasili mapema hii leo. Kwa hiyo hadi kufika mazoezi ya leo mchana, wachezaji wote wa Simba Sports Club watakuwa wameshaingia kwenye program ya mwalimu ya kuanza na kuendelea na mazoezi kuelekea Jumamosi yetu.
Sawa sawa. Na mwalimu anazungumza nini akiangalia namna ambavyo kikosi chake kinarejea kambini, mipango yake kuelekea mchezo huu wa dabi, kama miongoni mwa makocha ambao bado wanapambania profile zao ziwe kubwa na anatamani kufika mbali na kikosi cha Simba, hii haimtishi?
Haimtishi kwa sababu mwalimu wetu pamoja na kwamba ni mgeni katika mpira wa Tanzania, lakini ni mzoefu katika mpira. Ameshacheza dabi kadhaa kubwa akiwa na timu mbalimbali, kwa hiyo anaelewa pressure ya dabi, lakini anaelewa ya kwamba anahitajika kupata ushindi katika mchezo wa Jumamosi ili kutengeneza heshima yake na heshima ya timu yake. Nilishawahi kusema na narudia tena, Tanzania hii hata ukizifunga timu zote mabao 100 100, lakini kama haujamfunga mpinzani wako wa karibu bado unakuwa haujakamilisha ile heshima yako. Kwa hiyo mwalimu anafahamu hivyo kwamba ili nipate kuheshimika hapa Tanzania lazima nipate ushindi mbele ya mpinzani wetu mkubwa. Kwa hiyo mwalimu anajiandaa kwa kufuata falsafa hiyo, kutengeneza timu katika mienendo hiyo ili Jumamosi akaandikishe historia mpya na Jumamosi akatengeneze heshima mpya ya kwake binafsi na ya timu kwa ujumla.
Hilo ni miongoni mwa mambo ambayo watani zenu wanajitapa nalo sana, kwamba asilimia kubwa ya kikosi chenu wachezaji wengi ni wapya, benchi la ufundi ni jipya, na mechi iliyopita ya mwisho ambayo mlikutana nao Mlichukua chuma moja. Na hii pia wao ushindi wanauona.
Sisi Jumamosi hatuendi kucheza mechi, tunaenda kushinda. Yes, ili lielewe vema Diego na Watanzania waelewe vema. Jumamosi tarehe 19 hatuendi kucheza mechi, tunaenda kushinda mechi.
Nakwenda
Nakwambia hilo kwa ujasiri na confidence ya hali ya juu vibaya mno, kwa sababu maandalizi tuliyokuwa nayo yanatupa huo ujasiri ya kwamba Jumamosi Simba Sports Club tunakwenda kushinda mechi, na ndio maana tunasema sisi tuko tayari kwa ajili ya Jumamosi yetu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba tuna kikosi cha wachezaji wengi wapya, ni asilimia kama 70 hivi kama si 80 ya wachezaji tuliokuwa nao ni wapya kwenye timu yetu, na wengi ni vijana wadogo. Hii inakuwa ni dabi yao ya pili nchini Tanzania, lakini hilo wala sisi halitutii mashaka hata kidogo. Ni wachezaji wapya, lakini ni wachezaji bora tuliokuwa nao ambao wanaweza wakafanya chochote kizuri katika wakati wowote. Hiyo ndiyo ambayo inatupa matumaini makubwa ya kwamba Jumamosi tunakwenda kutakata. Kila tukiassess kikosi chetu, kila tukiangalia kwa umakini kikosi chetu, tunaiona kabisa Jumamosi ya dabi ni Jumamosi ya mnyama, ni Jumamosi nyekundu. Wanasimba tunakwenda kutakata Benjamin Mkapa.
Ushaichungulia baba
Nimeitazama kwa minajili mitatu. Kwanza nimekitazama kikosi chetu, wachezaji. Nimeangalia mchezaji mmoja mmoja, shauku yake, hamu yake, mzuka wake, hitajio lake, mapambano anayojiandaa nayo, ikanipa matumaini ya kwamba Jumamosi tunakwenda kushinda mchezo insha Allah. Sehemu ya pili ambayo nimetazama namna ambavyo mwalimu anatengeneza mipango thabiti ya kiufundi, technical aspect ya mwalimu, namna ambavyo anatengeneza muundo wa timu kwenye kushambulia, kwenye kukaba, kwenye kufanya kila kitu.
ya mwalimu
Game approach ya mwalimu nimeitazama nikasema hii game approach ni game ya ushindi. Lakini aspect ya tatu ambayo nimeitazama ni namna ambavyo management na bodi ya wakurugenzi na wadau mbalimbali wa Simba, namna ambavyo wanajiandaa kuelekea katika mchezo huu. Sijawahi mimi kuona Simba ikifanya maandalizi ya design kama hii. Kwa hiyo hayo maeneo matatu yananipa mimi ujasiri mkubwa wa kusema ya kwamba Jumamosi sisi tunakwenda kushinda mchezo, sio kwenda kucheza mchezo, insha Allah.
ile uliosema mtawashtua ndio hii eh?
Ya, hii ndo mechi ya kuwashtua sasa. Yes, in fact walishashtuka.
Wameshtuka na nini?
Walishtuka performance ya Simba kwenye mechi tano za mwanzo. Ilikuja kuwapa matumaini kidogo mechi ya tano dhidi ya Coast, wakaona kumbe aha. Lakini before hapo tayari walikuwa wameshashtuka. Namna ambavyo tulimfunga Fountain, tulimfunga Tabora, tumemfunga Dodoma Jiji, tumemfunga Azam, wakashtuka kidogo.
Hii Simba
Sasa Jumamosi ni siku ya kuwashtua kamili sasa. Lakini mshtuko wa Jumamosi hautokuwa mshtuko wa kawaida. Utakuwa ni mshtuko mkubwa mno. Utakuwa ni mshtuko usiomithilika. Utakuwa ni mshtuko ambao utaacha vilio na lawama nyingi. Utakuwa ni mshtuko wa kushtua kila mwana nyuma mwiko. Utakuwa ni mshtuko wa ajabu sana. Utakuwa ni mshtuko wa hatari mno. Utakuwa ni mshtuko wale wenye mioyo midogo, wale wenye maradhi nyemelezi watapitilizamo. Utakuwa ni mshtuko mkubwa mno.
watapitilizamu wapi kaka?
Tumewaandalia kitu kibaya mno Jumamosi. Sasa ninahofia, kiusema kweli ninahofia mshtuko watakaopata ni mshtuko mkubwa mno. Kutakuwa kuna lawama nyingi sana za fulani kasababisha, fulani ameyataka hiyo Jumamosi.
Unawatahadharisha wale wenye matatizo ya kiafya wasiende.
Wenye maradhi nyemelezi ama communicable disease Wale watapitiliza, watapitiliza za kutosha.
Nyemelezi. Kizungu sasa hivi. Ambulance ziwe nyingi pale.
In fact tumewaandalia kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana. Na mimi ni waombe waje wengi siku hiyo, mashabiki wa nyuma mwiko waje wengi, waje washuhudie msiba wao. Raha ya kilio, muwe wengi baba.
Mfe kwa pamoja.
Muwe wengi, na wanasemaga kifo cha wengi, waje kwenye harusi yao Jumamosi insha Allah. Raha ya kulia upate wa kukubembeleza. Kwa wakati Frank Yanga analia, Godi Yanga anambembeleza. Yani sijui umeona hiyo concept eh?
Nakuelewa.
Wakati sisi tunaruka debe tu, hawaamini macho yao. Tumeshamkaanga mtu, nyama anatakata Benjamin Mkapa. Jumamosi ni siku ya kurejesha heshima yetu Msimbazi. Ni siku ya kurejesha utawala na ufalme wetu Tanzania. Ni siku ya kumkumbusha kila mtu nafasi yake. Kwa siku za hivi karibuni wamesahau nafasi yao kwamba wao ni timu ndogo dhidi yetu. Kwa wao kubahatisha kufunga sisi mara tatu kumewafanya wajione na wao ni wakubwa, kumejifanya wajisahau kama wao ni vijana wadogo kwetu, kumejifanya wajione wakubwa. Lakini Jumamosi ni siku ya kumkumbusha kwamba sikio halizidi kichwa. Tunakubali wametufunga mechi tatu mfululizo, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, sisi ni timu kubwa dhidi yao. Na Jumamosi itakuwa ni a very special day ya kwenda kuwakumbusha kwamba nyinyi ni kina nani na sisi ni kina nani. Ni Jumamosi
Amuinject.
tunakwenda kuinject ubaya ubwela.
Muhimu
It's very important.
au sahauliki.
Mechi hii kutokana na ukubwa wake na umuhimu wake, tunakwenda kuapply vitu vyote vitatu. Kwanza tunakwenda kuapply ubaya ubwela. Pili tunakwenda kuapply pumzi ya moto. Tatu tunakwenda kuapply mkaango. Kwa sababu ya ugumu wa mechi hii, ukiingia na concept mojawapo, kuna uwezekano mkubwa ukapoteza mechi. Sasa ni lazima, unajua lazima tuwape heshima yao.
Ni timu kubwa.
Na kubwa pana. Na ni timu kongwe.
Ni timu kubwa, sio kubwa.
Sio kubwa. Ni wa zamani tu.
Wazee.
A very right name. Ni timu nzuri na ni timu ngumu kwa sababu they know how to play this kind of games, na tayari wana mwalimu ambaye ameshakuwa mtaalamu namna ya kucheza na kushinda hizi mechi. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kucheza na wao kwa sababu tayari wamesha, na unajua kwenye maisha ukiwa unapata kitu unatengeneza confidence. Sasa wao kushinda mechi tatu mfululizo mbele yetu kumewapa confidence ya kwamba
Tunaweza wa kawaida kuchekea.
wale wameshapata hiyo confidence, na confidence ni key aspect ama ni silaha muhimu kwenye mapambano. Kwa hiyo tayari wenyewe wapo kwenye very comfort zone kwamba tuko salama. Sasa lazima uende na silaha zote tatu. Kwanza unaanza kumpelekea pumzi ya moto. Ukimuona bado anapumua, unampelekea mkaango, unamkaanga. Ukimuona bado anahema, unammalizia na ubaya ubwela. Ukipiga zote tatu hizo 442,
Umezipa na mfumo.
yani hata majivu yake hayataonekana kwa sababu atakuwa ameteketea mazima. Unampelekea pumzi ya moto, unampelekea mkango kwa maana kumkaanga, alafu unakuja kummalizia na ubaya ubwela. Kaka, hata majivu hautayaona. Kuna wakati tulimpelekea pumzi ya moto na mkandamizo, tukamgonga bao mbili, unakumbuka ile?
Vizuri sana.
Yeah. Sasa mpinzani wetu ameimarika zaidi, kwa lazima umuongezee dozi. Kwenye kumuongezea dozi unampa dawa usingizi, unampa na dawa ya kumuua kabisa.
Asiamke. Yaani afike kimya.
Yes.
Sawa. Eti wana Simba waje pale.
Yeah, sio wana Simba peke yao.
Mpaka wapinzani wenu.
Yes, tunawahitaji sana mashabiki wa nyuma mwiko. Wasiwaache wachezaji wao peke yao, wateketee peke yao.
Na wenyewe waje uwanjani. Waje uwanjani wasaidiane kulia, that's very important. Mashabiki wa Simba waje wafurahi tarehe 19, waje kwa wingi. Sherehe halikwi mtu, lakini sherehe hii tunawaalika wana Simba waje wafurahi, waje waione Simba yao, waje waone mabadiliko makubwa ya uchezaji kwa timu yao. Na kwa upande wa nyuma mwiko waje kwa wingi, waje walie, waje wabubujikwe na machozi, waje wawasaidie wachezaji wao kuwaondoa huzuni. Unajua wakati tunawapelekea pumzi ya moto wachezaji, lazima wapate support kutoka huku juu, wasaidiane kuwapigia makofi ya uchungu, kuwapa ujasiri waendelee kucheza na kuteseka.
Wasaidiane.
Kwa hiyo it's very important mashabiki wa nyuma mwiko wakaja kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuja kuwasaidia wenzao kulia. Na mashabiki wa Simba ni muhimu mno wakaja kwa wingi, kwa sababu ni siku ya furaha siku hiyo. Ni siku ya kufurahi, ni siku ya uhuru wana Simba. Tunatoka kwenye minyororo ya kupoteza mechi tatu, tunakwenda kwenye uhuru. Sarafina anakuambia freedom is coming tomorrow.
Tomorrow.
Kwa hiyo tomorrow tarehe 19 freedom is coming.
Freedom is coming.
Unajua tunakosa uhuru kwa sababu ukifurukuta anakuambia tumewafunga.
Mechi tatu.
Ukijifarahua tumekufunga. Kwa hiyo unakosa ule uhuru, unakosa ule ujasiri. Ni basi tu mpaka uwe mwamba ndio unaweza ukatamba, pamoja na kwamba umeshafungwa.
Mwamba kama wewe.
Lakini kusema kweli tunakosa ule uhuru. Sasa tarehe 19 ni freedom is coming tomorrow. Freedom is coming home. Tunaepukana na ule manyanyaso kwamba tumewafunga, tunakwenda kurejesha utawala na ufalme wetu.
Kuna baadhi ya maoni nimeyasikia mitandaoni. Watani zenu wakijigamba kuna watu wamepungua kwenye ukuta pale. Razaki inasemekana hata kuwepo.
Sisi hatuna mashaka, na moja ya kitu ambacho tunajivunia sana ambacho Mwalimu Fadlu amekitengeneza ni kutotengeneza independent of player, yani utegemezi wa mchezaji. Mwalimu
Mmeacha baba.
Fadlu ameepukana na hilo jambo. Amemtengeneza kile mchezaji kuwa muhimu katika kikosi. Abdulrazak Hamza yuko fit kalikiti. Inategemea mwalimu atamwasesi vipi kiafya, kama anaweza akampa nafasi ama la. Lakini hata kama anakosekana Abdulrazak Hamza, shida iliyopo nje ni kubwa zaidi na balaa zaidi. Tuna mtu anaitwa Inspector Karabwa Shamo ambaye anaweza akaziba pale na kusiwe na wasiwasi hata kidogo. Lakini una shida gani mwana Simba? Mbele ya Karabwa Shamo na Shema Lon Fondo kuna Yusuf Ali Kagoma, lakini kuna Debora Fernandes Mavambo. Muzamil Yasin kumbuka amepona hapo baba. Okejepha Steven Augustin Okejepha yuko pale. Sasa wewe una wasiwasi gani hapo? Hapo una wasiwasi gani baba?
Umemsahau Fabrice Ngoma.
Simba Sports, Fabrice Luamba Ngoma amenikumbusha baba. Simba Sports Club sijakutajia Hussein Kazi. Ana muku, ana moto, hajacheza hata mechi moja tangu msimu huu umeanza. Ana energy ya kutosha. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Ukuta wetu ukijipanga ni kama zile Land Rover za kwenye Land Rover Festival kule kwa Makonda Arusha, ndio ukuta wa Simba Sports Club.
Arusha.
Tuna mashaka gani sisi wewe?
Kwa hiyo tarehe 19 mnawatandikia Land Rover pale.
Nani awepo? Tunawatandikia Land Rover pale kama za Makonda. Baba watapiga hata mashuti 50.
Hamna kitu.
Alafu nyuma yuko Musa Pinpin Kamara. Awe. We, Simba ni hatari kaka, siku ifike, siku ifike, wallahi siku ifike, sisi tuko tayari vibaya mno.
Hatari bana. Kesho kutwa tu hapo.
Na mimi nikuibie siri moja, mechi zote ambazo nachezaga na kuaga na hofu sana, lakini kwa mara ya kwanza nafsi yangu imetakasika kuelekea tarehe 19.
Hauna hofu.
Sina hofu hata moja. Hofu yangu tu naweza nisifike tarehe 19 kwa sababu ya mipango ya kimwenyezi Mungu. Lakini tukifika tarehe 19 sina mashaka hata moja mama. Yaani ile mechi ni kama naingia kitandani kwangu kulala.
Kawaida.
Yani kawaida vibaya mno.
Nyepesi.
Kaka, hii Simba inatia raha. Kumbuka hapo sijamzungumzia kabisa Christian Leonel Ateba. Kaka, tumalize mahojiano.
Atakuwepo.
Tumalize mahojiano kaka.
Alafu tukutane 19.
Tukutane 19.
Tusije tukala nyoyo lakini.
Hatuli nyoya wewe.
Vitu visije vikatindingana wewe.
Haiwezekani kutidinganya. Mipango imenyooka kama rula namna hii. Hii ni Simba Sports Club.
Nakuelewa baba. Baba, shukrani. Baba, tunarudi kwa mazoezi au ni tatu tushafunika kombe?
Nimaliza, najiandaa na nini bana, nifanye mazoezi siku nzima.
Na kesho nayo ipo.
Mimi sio mchezaji wa kulipwa, sio mwanariadha wa kulipwa.
Na wewe kazi yako?
Na hata nikiwa mnene vipi naweza kuongea tu.
Kabisa hivi tunaongea au nione?
Na kuona. Nashtua shtua tu hapa nipate hamu ya kula wali nazi.
Sawa sawa. Shukrani sana kaka.
Fresh.
Bwana huyo ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tumezungumza naye, lengo ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 19 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao Simba ndio mwenyeji, mgeni ni Young Africans, mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Basi na shaka utakuwa umefurahi na kuelewa kile ambacho Ahmed amekieleza hapa. Mimi sina la ziada, naitwa Diego, picha kwa Wilvin Trend, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.